Jumapili pale uwanja wa Uhuru. Bahati mbaya tu, bahati mbaya, ndege yake ilikuwa inaingia usiku. Yaani tulipambana kweli kweli, ndege yake iwai, hata ule utambulisho uchelewe kidogo. Bahati mbaya kweli kweli, ndege yake inaingia usiku. Na tena usiku ndo tena yeye wakaenda wakamuinda pale airport, twende Zanzibar nini, ndo kama hivyo. Lakini tutaka yule macho kwenye screen Jumamosi, macho kwenye pitch Jumapili. Ndio ilikuwa akili yetu hiyo. Yaani ndio ilikuwa mpango wetu huo. Yaani hiyo ndio ilikuwa plani yetu hiyo. Ndio mimi nilikuwa natamba muda wote. Au mlikuwa mnioni hata bana kuna mtu anafanya mazoezi sehemu wa kwetu, nilikuwa na confidence 100%. Yaani kama kuna kitu mimi Mwenyezi Mungu amenijalia ni hawa viongozi wa Yanga kunipa kipaumbele kwenye taarifa. Mimi sio msemaji wa kuchukua taarifa Instagram. Mimi ni msemaji ambaye mifumo ya taarifa naipata sahihi. Kwa ile tukio tulilidhamiria kweli kweli yani. Na tulikuwa tunajua kama Jumamosi itakuwa macho kwenye screen video, alafu Jumapili macho kwenye pitch. Tulikuwa tunajua kabisa. Sema ndio hivyo, tukapambana kweli yani, lakini akawa amechelewa. Aliingia usiku nafikiri kama saa 5 hivi. Ndege ile iliondoka, palikuwa pana delay kule. Kwa hiyo delay kia tukapambana, ndege nyingine ashuke Kenya, Kenya Hawaii, tukashindwa. Na ndio maana siku ile tukaondoka pale, mimi mwenyewe iliniuma sana. Kwa sababu nilitaka yani ile ta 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 ta, afu mimi ndo sasa hamjui. Yule mimi ndo nilikuwa naingia naye yule. Yaani mimi maelezo tena sio utambulisho wa kama utakuwaje, sio ataingiaje. Mimi nilikuwa nataka niingie na mwalimu pale. Mwalimu hapa, mimi hapa, beautiful ladies nyuma huko. Naingia pale. Ana bahati hawa. Yaani.